Ile kazi Raila na sisi tulijaribu kukomboa Kenya, sasa tutakomboa na hii team: Fred Matiang'i, Riggy G, Eugene Wamalwa, Natembeya, kwa sababu na hata vijana wetu kina Sifuna, kila mtu Kenya ameamuka. Nikisema harambee, nipe one time harambee. Hapa ni Kisii. Naona hata tukiteremka hapa tufike Kisumu itakuwa the same, kwa sababu tumepitia upande wa Bomet, Wakalenjin wamesema Ruto ni one term. Nyinyi mnasemaje watu wa Bagusi? Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya. Naona Wakisii wamejitokeza kukomboa nchi yao. Wiper! Wiper! Wako wangapi tayari kukomboa nchi yao kutoka kwa utawala mbaya wa Ruto? Kwa hivyo nchi imeamua leo. Ruto angefanya jambo la busara, yeye angesema wacha hii mambo ya kutawala Kenya. Wakenya wamekataa kuongwa na pesa yao. Wakenya nasema hata ukileta mwezi na ulete jua lenyewe, wewe ni one term. Kwa hivyo tunafurahi zaidi, tunampokea ndugu yetu Fred Matiang'i. Mtatupatia Fred Matiang'i tuende tuunge serikali. Leo ni wazi kwamba Wakisii wameamua, tunampa pongezi sana. Mimi nitauliza, I'll put a question. Hii ni bunge ya wananchi. I'll put a question. As many as of the opinion that Fred Matiang'i tuungane zote pamoja tufukuze Ruto, say aye. As many as of the contrary opinion say no. Hakuna no. The ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Fred Matiang'i, the official spokesperson. Tunamheshimu, namjua ni mtu wa kuchapa kazi. Kwa hivyo sisi kutoka hapa turudi nyuma. Kila mtu hapa youth achukue kura yake. Wangapi wako tayari kuchukua kura kabisa? Na tunaambia shirika la IEBC, hii kura, hii kura, hii kura ya Matiang'i na Kalonzo na Riggy G na Eugene na wanatembea, hii kura wewe Ruto huwezi kuiba. Hata iba hii kura, hii kura atashindwa na zaidi ya milioni 5. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani na kura yote? Kwa hivyo tunaangalia kila mahali, tunapekua na tutarudi nyuma. Wakati wa 29 mwezi huu ujao, vijana mchukue kura. Kama kuna kitambulisho mwetu, we will go and visit yule msajili wa wananchi wa Kenya, Registrar of Persons, kuhakikisha kwamba kila mtu, kila mtu kijana ambaye amefikisha miaka 18 amechukua kura, amechukua kipande na kura. Mwaka ujao tufanye vile Bangladesh wamefanya. Vijana Gen Z wamejitokeza Bangladesh, wakamfukuza yule alikuwa anaua vijana wote. Damu ya vijana wa Kenya Gen Z tunailipiza kisasi mwaka ujao. Wako wangapi wale wako tayari kulipa hiyo deni? Basi Korea na washukuruni. Mimi nitaongeza wasichana wengine wawili, muongee na mimi vizuri.
Haya,
Namna thank you.
haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Halo. Abaguzi, halo. Abana ba Nyasaye mbuya more. Bana ba Nyasaye mulembe. Sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe kijana wenu Dr. Fred Okengo. Mumekubali mtupe huyu striker wenu? Naona wale wanasema nipande hapa juu kidogo. Hapo vipi? Kufinish.